Yo, mambo ni vipi se, habari ni gani? I hope mzima wa afya tena afya tele, na hii ni Jidy Online TV. Jukumu letu sisi ni kukufanya uwe update kwa kusogezea update kali, trending kali zinazoendelea kutrend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kuwa umesubscribe. Naam, huenda watu wengi wakaamini katika msemo wa msanii Harmonize ambapo aliweza kuimba na kuquote baadhi ya clip aliyokuwa akishiriki mashindano ya Bongo Star Search, na watu wakahisi labda ilitokea bahati mbaya, lakini kitu hicho kimeweza kujidhihirisha leo hii. Hii ni baada ya mchujo kufanyika wa kuwasaka wasanii ama ma upcoming artist kupitia shindano hili la Bongo Star Search, lakini matarajio ama expectation ya walio wengi ilikuwa ni kwa nyota ambaye ameweza kuonekana na watu wengi walitarajia kwamba atafika mbali. Msanii huyo ambaye anaenda kwa jina la Khamis, ambaye watu wengi wametokea kumkubali akiwa bado kabisa level ya chini na hajaelewa muziki vizuri, na watu wengi walitarajia kwamba akipata masahihisho madogo madogo atakuja kufunika, lakini cha ajabu leo wanashangaa ametolewa, na watu wameweza kupanda vikali na kuweza kushutumu kamati nzima ya Lumbaya ya Bongo Star Search. Issue ilikuwa ni kama hiyo, nimeamua nikusogezee ukiwa kama muda wangu wa nguvu, lakini kadri muda unavyozidi kusogea tutazidi kupeana mainfo makali yanaendelea kutrend na kumake headline, hususan ili swala zima la Bongo Star Search kumtoa kinda huyu Hamisi. Nami sina la ziada zaidi ya kukwambia tu asante.